Nimeumbwa makusudi nipate wokovu, nimeumbwa kusudi niungane na Mungu, nimeumbwa nirudi kwa Mungu.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, mafundisho jamii ya Kanisa yanapata chimbuko lake mintarafu kanuni na muundo wa elimu fahamu taalimungu, hususan taalimungu maadili, ambayo ni dira na mwongozo wa maisha ya watu wa Mungu. Yanachota amana na utajiri wake kutoka katika maandiko matakatifu na mapokeo ya Kanisa na imani thabiti ambayo inamwilisha neno la Mungu katika matendo adili, kielelezo cha imani tendaji. Mambo msingi katika mchakato wa kudumisha haki msingi za binadamu ni amani katika ukweli, haki, upendo na uhuru kamili. Hizi ni tunu ambazo ni urithi mkubwa wa binadamu wote, kwani zinabubujika kutoka katika asili ya binadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Hivyo zinapaswa kulindwa, kutetewa na kuheshimiwa na wote, kwa kuzingatia kwamba haki inakwenda sanjari na wajibu. Hakuna haki pasi na wajibu. Hii ni haki ya kuishi, kupata huduma bora ya makazi, ya afya, elimu, kuabudu, uhuru wa dhamiri, uhuru wa kuchagua mfumo wa maisha, haki za kiuchumi na kisiasa, pamoja na uhuru wa kwenda unakotaka kwa kuzingatia sheria na kanuni zilizopo. Kanisa Katoliki lina amana na utajiri mkubwa wa mafundisho jamii ya Kanisa yanayopata chimbuko lake katika waraka wa kichungaji wa Baba Mtakatifu Leo wa 13, Mambo Mapya, Rerum Novarum. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili katika waraka wake kuhusu masuala ya kijamii Centesimus Annus alifafanua kwa kina kuhusu asili ya haki msingi za binadamu, umuhimu wa kukuza na kudumisha upendo pamoja na mshikamano miongoni mwa jumuiya ya kimataifa kama inavyojidhihirisha katika waraka wake wa Sollicitudo Rei Socialis, cheche ya uanzishaji wa vyama vya kitume kijamii vinavyokuwa vinapania kulinda na kutetea uhuru, utu na haki msingi za binadamu. Itakumbukwa kwamba uhuru wa kidini na uhuru wa kuabudu ni muhtasari wa haki zote za binadamu. Dini zisaidie kujenga amani, upendo na mshikamano wa udugu wa kibinadamu, na kamwe zisiwe ni chanzo cha vurugu, kinzani na mipasuko ya kijamii pamoja na vita. Kanuni, maadili na utu wema ni sehemu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu zinazopaswa kulindwa ili amani na utulivu viweze kushika mkondo wake, bila kusahau nafasi na dhamana ya uwepo wa Mwenyezi Mungu katika maisha ya mwanadamu. Waamini wanapaswa kufahamu vema kweli za imani yao ili wasiyumbishwe kama daladala iliyo katika usukani, bali wasimame kidete kuilinda na kuitetea kwa ajili ya ustawi, mafao na maendeleo ya wengi.
Chochote changu na cha wengine, sifa pekee kuvitumia, endapo tu vyanisaidia kumrudia Muumba wangu.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, ni katika muktadha huu Baraza la Maaskofu Katoliki Italia kuanzia tarehe 24 hadi tarehe 27 Novemba 2022 limekuwa likiendesha huko Verona kongamano la 12 la mafundisho jamii ya Kanisa kwa kunogeshwa na kauli mbiu ni katika kujenga uaminifu, shauku ya kukutana. Licha ya changamoto mbalimbali zinazoendelea kujitokeza katika ulimwengu mamboleo, lakini kanisa halina budi kuendelea kujikita katika kukuza na kudumisha matumaini, utu, heshima na haki msingi za binadamu dhidi ya utamaduni wa kifo unaofumbatwa katika vita, uchoyo na ubinafsi uliokithiri. Waamini wajiaminishe kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa huruma na mapendo kwa kujenga matumaini ya dhati kwake. Mada zilizochambuliwa na kupembuliwa na wataalamu waliotaalaumiwa katika taaluma ya kuwataalamu wataalaumiwa wa baadaye ni pamoja na mustakabali wa demokrasia, uhuru na mfumo mpya wa mahusiano kimataifa, vijana, mahusiano, mapenzi, urafiki na ujenzi wa jumuiya. Ufunguo wa majadiliano haya ni majadiliano kama njia ya maisha ya uaminifu wa mwanadamu iliyo wazi katika mchakato wa ujenzi wa utamaduni wa watu kukutana sanjari na uwajibikaji wa kijamii. Wamegusia pia kuhusu ruzuku, mafunzo ya wataalamu Uzoefu mpya katika ushirikiano wa kimataifa, mustakabali kati ya watu na mazingira, fedha na uchumi fungamani, tuzo kwa wafanyakazi bora, changamoto ya uzazi nchini Italia, uzuri wa kutoa zawadi. Kongamano hili limefungwa rasmi kwa ibada ya misa takatifu iliyoongozwa na Kardinali Mario Grech, katibu mkuu wa sinodi za maaskofu. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco katika ujumbe wake kwa washiriki wa kongamano la 12 la mafundisho jamii ya kanisa nchini Italia amewataka watu wa Mungu nchini humo kuwa ni wasanii wa jamii inayoaminiana na wajenzi wa ulimwengu unaosimikwa katika msingi wa amani, usalama na utulivu dhidi ya utamaduni wa kifo unaoendelea kuwatumbukiza watu katika umaskini, kuwapoka watoto nafasi ya kusoma na kupata matibabu bora zaidi. Hii ni dhamana inayopaswa kutekelezwa kwa ujasiri mkubwa, kwa kuaminiana na kuthaminiana kama ndugu wa moja. Huu ni mwaliko wa kumtumainia na kumtegemea Mwenyezi Mungu pamoja na jirani. Nabii Yeremia anasema amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana. Matumaini ni chachu muhimu sana katika maisha inayokamilika kwa kushirikiana, kuthaminiana na kutegemezana pamoja na kupendana na wengine ili kuimarishana na kukua kwa pamoja kama sehemu ya mchakato wa ujenzi wa mshikamano wa udugu wa kibinadamu. Hii ni njia inayoiwezesha jumuiya ya kimataifa kuondokana na dhana ya vita duniani na tabia ya kudhaniana kuwa maadui chanzo cha vita duniani.
Amani duniani, amani duniani, amani duniani, kwa watu wenye mapenzi mema.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Kardinali Mario Grech, katibu mkuu wa sinodi za maaskofu, katika mahubiri yake Dominika ya kwanza ya kipindi cha Majilio mwaka A wa Kanisa, amekazia umuhimu wa kukesha kwa sababu mkombozi anakuja, safari ya ujenzi wa kanisa la kisinodi. Mwanga wa ujio wa Kristo Yesu, mkombozi wa ulimwengu, utafunua ukweli wa maisha ya kila mwamini. Ndio maana mwaliko wa jumla ni kesheni basi, kwa maana hamjui siku ipi atakapokuja Bwana wenu, kufunga agano jipya na la milele kwa njia ya fumbo la msalaba, kielelezo cha huruma na upendo wa Mungu kwa waja wake. Lengo ni kuwawezesha waamini na watu wote wenye mapenzi mema kuwa ni wasanii wa jamii inayoaminiana na wajenzi wa ulimwengu unaosimikwa katika msingi wa amani, usalama na utulivu dhidi ya utamaduni wa kifo, kama ambavyo Baba Mtakatifu Francisco amekazia katika ujumbe wake kwa washiriki hawa.
Tunaomba sana uje kwetu, kwa huruma yako utusikilize.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, katika kipindi hiki cha Majilio, waamini wanaalikwa kukesha na kuhakikisha kwamba kila mmoja wao anatekeleza dhamana na majukumu yake kadiri ya sheria, taratibu na kanuni, daima wakijitahidi kusimama kidete kulinda na kudumisha utu, heshima, haki msingi za binadamu, ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Waamini wasimezwe na malimwengu na hivyo wakajikuta wanatopea katika mazoea na hivyo kushindwa kusoma alama za nyakati. Ujumbe mahususi hapa ni kesheni. Kumbe ujenzi wa kanisa la kisinodi unasimikwa katika mchakato wa kusoma alama za nyakati mintarafu maongozi ya Roho Mtakatifu, ili hatimaye Injili iweze kupenya na kuitajirisha jamii kwa kukazia uhuru na ufumbato katika wokovu unaopata chimbuko lake kutoka kwa Kristo Yesu, na hivyo kuenea katika maisha ya kijamii, katika masuala ya kisiasa, kiuchumi, kazi, sheria na tamaduni, ili kujenga na kuimarisha ushirika wa watu wa Mungu, haki na amani, mintarafu hekima ya kimungu. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, mafundisho jamii ya kanisa yanapania pamoja na mambo mengine kumjengea mwanadamu uhuru kamili kama sehemu msingi wa maisha na utume wa kanisa. Huruma, upendo na wokovu ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Waamini wawe makini kusoma alama za nyakati katika hija ya maisha yao hapa duniani, daima wakiwa wameungana na kushikamana na Kristo Yesu, mkombozi wa ulimwengu, pamoja na kanisa lake.
Baba Mtakatifu Francisco anasema Monsinyo Adriano Vincenzi aliyezaliwa tarehe 4 Novemba mwaka 1952, mwasisi wa makongamano ya mafundisho jamii ya kanisa kitaifa, ni mfano bora wa kuigwa katika mchakato wa ujenzi wa utamaduni wa watu kukutana na kuaminiana. Tarehe 25 Juni mwaka 1977 alipewa daraja takatifu ya upadre, akajikita zaidi katika malezi, majiundo na makuzi ya kijamii na kisiasa. Baada ya mapambano na ugonjwa wa muda mrefu, tarehe 13 Februari mwaka 2020 akafariki dunia na kulala katika usingizi wa amani. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kukunogeshea maadhimisho ya kongamano la 12 la mafundisho jamii ya kanisa nchini Italia ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.
Dhambi zetu nyingi zatusonga na kutufungia njia ya mbinguni.